Great Kilola, nimetokea Mariakani, ni referral kutoka Mariakani. Mimi ombi langu ni gavana wetu pia tuangalie pale Mariakani, maanake kutoka Mariakani mpaka hapa tumefuata mambo ya dialysis. Hiyo ni kitu yenye pia kule tungesaidika. Juu kule tumekaa one week, ikabidi sasa tuwe referred huku. Si unaona hiyo ni gharama ingine. Kwa hivyo hali hapa si mbaya, madaktari wanatuhudumia vizuri.
Na pia hali ya hapa umeonaje?
Ile sasa unapata vipimo vingine hakuna hapa, inabidi mtumwe nje, sababu sasa gharama inazidi kuwa juu. Na ni kipimo inafanya after 2 days na si pesa kidogo, 3,000, 2,000. So unaona ni waongeze pia maabara iwe kila kitu inaweza patikana hapa ndani, itakuwa rahisi kuliko utoke hapa upewe kipimo upeleke nje, uchukue mgonjwa umpeleke umregeshe. Ni aangalie kila pahali kuwe sawa.
Na tunaona wagonjwa pia wanashare vitanda.
Vitanda maanake hata usiku kuna mwingine ameanguka, wako wawili wawili. Hii kitanda ni ndogo kwa wagonjwa wawili, si unaona hiyo si sawa. Juu kila mtu kuna vile anaumwa kivyake, ana ugonjwa wake. Kwa hivyo ni kila mtu ahudumiwe akiwa kitanda yake na kila mtu ahudumiwe tu vizuri.
Asante.
Naona ya kwamba wodi pia tungependa kuna hitaji ya kuongeza vitanda na wodi pia ziongezeke. Zaidi pia tuko na upungufu kidogo kwa upande wa staff, tunaomba jambo hilo pia liangaliwe. Otherwise, kwa niaba ya wakaaji wa Malindi tunasema ya kwamba tunashukuru sana kumwona gavana hapa. Tunajua kwamba bila shaka tukiendelea kutakuwa na mabadiliko mema tukitegemea yeye na ile vision ambayo ako nayo kwa idara hii ya afya ya Kilifi County. Hivyo changamoto mwanzo, tungependa kusema ya kwamba swala la wagonjwa kukaa kwa vitanda viwili sio kwamba ni jambo ambalo tunapendelea liwe hivyo, ila ni kwamba hatuwezi kumregesha mgonjwa nyumbani na anahitaji ya kulazwa hospitali. Sasa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba ikibidi basi hata kama ni vovote vile inabidi wakae wawili wawili kwa vitanda. Suluhisho ni kuongeza mawodi ili kila mmoja apate kitanda chake. Pili, swala la vitabu na kukosa ile tunasema kwamba makaratasi, yani paper based system ya hospitali. Suluhisho ni kwamba tuweze kupata kitu tunaita EMR ambayo ni digital system, ili mgonjwa akija hospitali ni kutoa tu namba yake na zile tarakilishi na record zake zinaonekana. Hakuna tena kubeba makaratasi. Sasa vitu kama EMR ndio vitu ambavyo tunafaa kuleta kwa hospitali hii, na najua itaboresha afya, na zaidi tuko na gavana hapa ameona hitaji na ninaamini ya kwamba hivi vitu vitapewa kipaumbele kwa uongozi wake. Bila shaka tumshike mkono na tutaona kwamba hivi vitu vyote vitafanyika.
Si ndio vifaa amesema.
Vile vifaa viwili ama units ambazo zinatufanya sana tutoke hapa twende Mombasa ama sehemu zingine, number 1 ni ICU, pili ni ukosefu wa mashini inaitwa CT scan. Tukiwa navo hapa Malindi, hakuna ambulance itakuwa yaenda hata Kilifi. Tutakuwa tunaweza kujisimamia kama wakaaji wa Malindi. Sasa ICU, CT scan na hivi vitu vyote vingine pia tumeweza kusema leo vitatusaidia sana. Kwenda Mombasa kupata matibabu haifai. Inafaa ili jimbo liweze kujisimamia kivyake. Na tunaona kwamba gavana yuko hapa na sisi kuanzia siku yake ya kwanza ya uongozi. Naamini ya kwamba hivi vitu vitapewa kipaumbele na tutaona mabadiliko ya uongozi wake tukilinganisha na uongozi wa watu wengine ambao walikuwa wamekuja mbele yake.
Daktari, kuna swala moja.
Hilo swala la madawa, kusema kweli, dawa 95% ambazo tuko nazo, vile ambavyo haviko ni zile specialized drugs ambazo ni za magonjwa maalum ambayo huwa wagonjwa ni wachache. Sasa zile ndo zinatufanya sometimes tuandikie zile prescription waende wachukue dawa nje, ila si jambo la kawaida kwetu na ni jambo ambalo pia sisi linatukera, halifai kuwa. Madawa yote nafaa yapatikane ndani ya hospitali, na kama kuna
Tabu kubwa tumeona matatizo ni maswala ya vifaa kwa hospitali, mambo ya CT scan, mambo ya vifaa vidogo vidogo ambavyo vinahitajika, mambo ya ICU.
I see you.
Hii hospitali mnajua ni ya zamani sana na congestion kwamba vitanda watu wanalala wawili wawili.
Congestion.
So nyinyi mtupatie muda kama tulivyoahidi. Nafikiri niliahidi kwamba baada ya siku 100 kila hospitali itakuwa na dawa, na mmeona Malindi tulilipa Pesa kwa KEMSA kama wiki iliyopita, na dawa zimeanza kuja hapa, zitaenda mashinani kama tulivyoahidi.
Imeingia.
Baada ya siku 100 za kwanza kila hospitali itakuwa na dawa. Zile ambazo hakuna tutaanza kuchukua rekodi tuone ni dawa gani hakuna ambazo zinaambiwa hizo specialized medicine kama diabetics na zingine pia zipatikane.
Specialized.
Kama haziko KEMSA tutanunua mahali ingine. Kwa hivyo nataka niwahakikishie tu kwamba tutabadilisha mambo ya hospitali hii Kilifi County. Mimi nipatie wakati.
Tutajenga ya rufaa.
Pardon? Yes. Yes, wale wagonjwa ambao tutakuwa na mikakati mipya. Wale wagonjwa ambao watachunguzwa waonwe ni kweli hawajiwezi, hawataachwa hospitali. Hakuna haja ya kuweka mgonjwa hapa tunamlisha chakula, eh? Kama ni mgonjwa hajiwezi, imechunguzwa kutoka kwa chief mpaka mzee wa kijiji, ni kweli ni maskini, ataachiliwa aende nyumbani. Swali lingine, si hata wagonjwa wanakuja impromptu? Kwani wagonjwa wanapeana piga simu na mimi ni mgonjwa nakuja? Hata mimi si nimekuja, unajuaje nasikia homa? Si lazima nipatie notice nikivisit hospitali ya county, nitaenda sasa nataka. Na hii nimeniona mchana, zingine nitakuja saa 8 usiku. Mpaka nijue kunaendelea nini kwa hizi hospitali. Kwa hivyo msijali hiyo. Hamjaona bado. Zingine nitakuja usiku pia.
New sheriff in the
Mimi ndio governor, naruhusiwa kwenda mahali yote wakati wote.
kabisa.
Sina time, sina haja ya kupatia mtu report. Report watanijibu nikirudi ofisi. Sawa?